Nimekuja leo kwa jambo moja kubwa la uzinduzi wa barabara zetu za mji wa Sumbawanga. Siku tulikopita hapa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais alifarijika sana sana na barabara nzuri zilizojengwa katika mji wa Sumbawanga, na aliniagiza kwamba hakikisha hizi barabara unakuja kuzizindua waziri wangu. Kwa hiyo leo nimekuja kwa zoezi moja la uzinduzi wa barabara za mji wa Sumbawanga. Ndugu zangu wa Sumbawanga, hongereni sana sana sana. Ndugu zangu, kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ofisi yangu imepewa jukumu la kufanya kazi la kusimamia katika maendeleo mbalimbali yanayowahusu wananchi katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu ya barabara na mambo mengine mtambuka. Lakini kwa muktadha wa zoezi letu hili la leo, nimekuja kwa ajili ya uzinduzi wa barabara hizi, lakini halikadhalika miradi yote kwa ujumla wake wa uboreshaji wa miji yetu takriban miji 18. Katika miji hiyo 18 manispaa ya Sumbawanga, ninyi ni miongoni mwa watu wanufaika, ambayo inagusa halmashauri za miji na manispaa zetu. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ambayo Tanzania tuna kila sababu ya kujivunia. Na hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa mapenzi yake na maelekezo yake toka serikali ya awamu ya tano ilipoanza kushika majukumu ya utekelezaji wa kuweza kuwasaidia wananchi, Mheshimiwa Rais ameamua kuelekeza fedha nyingi katika maeneo hayo. Kwa wastani tuna miradi mikubwa mitatu ambayo tunafanya kazi ndani ya Tanzania. Mradi wa kwanza ni ule mradi ambao unatekelezwa katika jiji la Dar es Salaam ambao unagharimu zaidi ya dola za Kimarekani shilingi milioni 300 za sawasawa na zaidi ya shilingi bilioni 660 fedha za Kitanzania. Mradi ule leo hii watu wa Dar es Salaam mji wao unabadilishwa kwa kasi sana, tofauti na hali ilivyokuwa mwanzo. Lakini mradi wa pili ni mradi wa utekelezaji katika miji minane ambao mradi huu tulipata fedha zaidi ya shilingi dola za Marekani milioni 343, lakini baadaye kwa kufanya additional financing zaidi umepata dola za Kimarekani milioni 364.8. Mradi huu ndio maana ndugu wangu wa Sumbawanga, ukienda katika jiji la Mbeya, ukienda katika jiji la Tanga, ukienda katika jiji la Dodoma, ukienda kule Mtwara Mikindani, ukienda Ujiji, ukienda manispaa ya Ilemela na hali kadhalika ufika katika jiji la Mwanza, maeneo plus eneo la Arusha, maeneo hayo sasa hivi yamebadilika sana. Watanzania wanaoshuhudia katika miji hiyo ukilinganisha ilipokuwa mwaka 2014, leo hii mwaka 2020 ni vitu viwili tofauti. Lakini maeneo mengine ni swala zima la mradi huu ambao na Sumbawanga ninyi unawagusa wa uboreshaji katika miji 18, halmashauri za miji pamoja na manispaa, na Sumbawanga ikiwemo. Katika eneo hili uboreshaji mkubwa umefanyika katika maeneo mbalimbali. Tumegusa ujenzi wa stendi za mabasi na ujenzi wa stendi za malori. Tumegusa ujenzi wa utengenezaji wa mifereji, lakini halikadhalika ujenzi wa barabara za lami. Leo hii nimeshuhudia kutoka katika uzinduzi na uwekaji wa jiwe la msingi katika stendi yetu ya mabasi, stendi kuu ya mabasi ya Sumbawanga. Sumbawanga ya miaka mitano iliyopita sio Sumbawanga ya sasa. Barabara zile tulizopita katika msafara wetu ni barabara nzuri sana. Wana Sumbawanga, hongereni sana sana. Wengine wanazitamani kuwa na barabara kama zile lakini hawana. Ninyi Sumbawanga mmepata barabara hizo. Barabara zilizofungwa na mataa. Tena barabara zenu sio za double surface dressing, sio barabara za lami nyepesi, hapana. Mmepata barabara za kutengenezwa na lami nzito. Wana Sumbawanga mna bahati sana sana. Katika watu ambao Mheshimiwa Rais amewapendelea wapate mafanikio makubwa katika ujenzi wa miundombinu wa barabara ni watu Wa manispaa ya Sumbawanga. Leo hii naamini barabara zenu ukifika usiku ni kama utalii. Mji wote wa Sumbawanga usiku unameremeta. Barabara za lami zimetengenezwa, mifereji zimewekwa, taa bora zimetengenezwa na alama kabisa wapi mtu anavuka. Ninyi watu wa Sumbawanga hongereni sana sana. Katika watu wanapaswa kujivunia ni watu wa Sumbawanga. Mkuu wa mkoa umesema ni kweli, zamani watu wakija Sumbawanga, akifika hapa mizigo anaacha huko huko, anahama, mtumishi wa serikali. Leo hii naamini hakuna yoyote anayetamani kuhama akija Sumbawanga. Sumbawanga sasa umekuwa kama mji wa kitalii.